Njoo Masia, tunakungoja, njoo, njoo utuokoe. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Jugo Media, kwa upendo wa Kristo, wanaume wa Katoliki, nguzo imara, hekalu la Bwana, vijana mapendo sana daima kwa vitendo. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, tukikuletea uchambuzi wa baadhi ya habari zilizojiri katika wiki zilizopita, lakini hata yale ambayo yanataraji kujiri katika kanisa Katoliki kama ilivyoandikwa na magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu, na tayari tunayo mezani kwetu siku ya leo. Basi nikukumbushe kabla ya kuzianza kurasa hizi za magazeti kuwa unaweza kuwa nasi karibu kabisa na kutuweza kutupata kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kututegemeza kwa kidogo ulichobarikiwa kwa kupitia lipa namba 50 54 635, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Basi karibu sana, hiki ni kipindi chako cha Kanisa Magazetini, na karibu tuyajongee magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Na nikianza na gazeti la Kiongozi, habari kubwa kabisa inasema Rais Samia, Padri Kitima daraja kati ya serikali na kanisa, taja kinara utetezi wa haki za binadamu, demokrasia nchini, ni mjenzi wa mifumo ya vyuo vikuu vya kanisa. Habari inatoka ukurasa wa 4. Tunampongeza sana katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padri Charles Kitima kwa uadilifu na kwa kazi kubwa anayoipiga na kwa kutimiza miaka 25 ya upadri wake. Hongera sana, Mwenyezi Mungu aendelee kukutia afya, aendelee kukujalia, uendelee kufanya utume wako vyema kabisa. Tunaifahamu kazi yako, hongera sana na Mwenyezi Mungu atakubariki na sisi tunazidi kukuombea. Lakini pia nikaendelea habari nyingine kutoka ukurasa wa 3, habari inasema Askofu Msonganzila, kamwe usiwajibike kuuza haki ya mtu yoyote. Lakini ukurasa wa 3 habari inasema bilioni 3.83 zapatikana tegemeza jimbo kuu Dar es Salaam 2022. Ilikuwa ni juzi tu katika viwanja vya Msimbazi Center, jimbo kuu la Dar es Salaam, tulikuwepo pale mubashara kabisa na kukumbusha tu kuwa hujapitwa, hujapitwa bado, una uwezo wa kutizama adhimisho zima la misa takatifu pamoja na yote yaliyojiri katika siku hiyo ya mavuno kijimbo, na inapatikana hapa ndani ya Jugo Media pekee. Hakikisha tu una search hapo juu mavuno jimbo kuu la Dar es Salaam 2022 na utaweza kuyaona moja kwa moja kupitia Jugo Media. Basi nikamilishe habari za mbele gazeti la Kiongozi na habari picha inaonyesha picha ya mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba akimpongeza katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Charles Kitima katika adhimisho la misa takatifu ya jubilei ya miaka 25 ya upadri wake katika viwanja vya Kristo Mfalme Siuyu, jimbo Katoliki la Singida. Na sasa turejee kwenye kurasa za ndani gazeti la Kiongozi. Naona habari kutoka ukurasa wa 3 inasema majimbo yaanza kuwasilisha michango ya ujenzi wa kituo cha vijana Nala kule Dodoma. Hongereni sana, na sisi tunaendelea kuchangia, tunaendelea kumsapoti Baba Askofu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha vijana. Lakini pia nikaendelea bilioni 2.3 kujenga kanisa jipya parokia ya Bonyokwa Dar es Salaam. Lakini pia Askofu Msimbe parokia zitoe huduma za kiroho na za jamii, huku kijiji cha Mwanamtota kupanda miti 2000. Habari kutoka ukurasa wa 5. Lakini tukiendelea ukurasa wa 8, habari inasema vyombo vya habari vya kanisa vyazidi kupigwa msasa. Vinaendelea kupigwa msasa na tunaendelea kupigwa msasa, hususan wana Jugo Media. Ukurasa wa 9 makala inasema fahamu makosa hatarishi kwa mgonjwa yanayosababisha kutopona lakini pia kifo. Niendelee basi na habari kutoka ukurasa wa 12, makala inayosema JNNK majadiliano ya ekumene daraja la amani nchini, huku ukurasa wa 13 makala ikisema yafahamu mashirika ya kipapa ya kimisionari, maelezo na lengo mahususi kwa kila shirika, yanapatikana ukurasa wa 13. Basi nihitimishe kurasa za ndani gazeti la Kiongozi na habari inayosema tumia majilio kuandaa njia ya kukutana na Yesu, habari kutoka ukurasa wa 14. Kesho tunaanza rasmi Dominika ya Majilio ya kwanza kabisa ama mwaka mpya wa Kikristo. Basi niliinue gazeti la Tumaini Letu, nalo kunako habari kemkem, na nikianza na habari kutoka kurasa za mbele, habari kubwa kabisa inasema jimbo la vuna bilioni 3.8, anasema parokia za chuana vikali, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Petro, Kristo Mfalme zaibuka kidedea. Habari inatoka ukurasa wa 4. Tulishakwambia mambo ya mchuano wa Mtakatifu Petro na Mtakatifu Yosefu yanakuwaga ni makali kabisa, eh? Na tumeona Mtakatifu Yosefu ameibuka kidedea akifuatiwa na Mtakatifu Petro pamoja na parokia ya Kristo Mfalme pale Tabata.
Mambo ni mazuri kweli kweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nikiendelea ukurasa wa 4, habari inasema Taula yavalia njuga sheria ya ndoa, lakini askofu awang'ata sikio viwawa. Nikiendelea basi ukurasa wa pili, serikali yazimulika taasisi za dini, lakini nihitimishe na habari picha inaonyesha picha ya askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Yuda Tadeus Ruwaichi akiwa na wasaidizi wake Stefano Musomba kushoto na Henry Mchamungu wakipokea ripoti ya makusanyo ya michango ya mavuno jimbo kutoka kwa dekano wa dekania Segerea Padri Cornelius Mashare wakati wa adhimisho la misa takatifu ya mavuno iliyofanyika katika viwanja vya Msimbazi jimboni Dar es Salaam. Hii inahitimisha kurasa za mbele, tuingie nako kwenye kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu, na nikianza kurasa wa 3, habari inasema Adem kuwapiga msasa waalimu wakuu 1700, lakini serikali yapokea ripoti ya kutofaulu wanafunzi wa shule ya sheria. Habari kutoka ukurasa wa 3. Nikiendelea ukurasa wa 5, habari inasema vyombo vya habari vya kanisa vyatakiwa kutimiza wajibu, huku watoto wakolezwa kushika imani, lakini pia ukarabati reli Tanga waanza. Habari kutoka ukurasa wa 5. Turejee ukurasa wa 6. Habari inasema serikali seminari St Mary's Mkombozi, habari kutoka Kampala, Uganda. Lakini siku ya masikini ni kutafakuri nzito kiimani kwa Wakristo, habari kutoka Lilongwe nchini Malawi. Lakini kesi ya kuuawa mtawa bado ya unguruma, habari kutoka Yei nchini Sudani ya Kusini. Niendelee basi na habari kutoka ukurasa wa 8. Vatican yajitosa kusaidia wakimbizi, habari kutoka Vatican City kule nchini Vatican Roma, jijini Roma. Lakini nikiendelea ukurasa wa 11, habari inasema hakuna upendeleo kuanzisha parokia, habari kutoka Morogoro. Haya imesemwa na Mhashamu Lazarus Msimbe, hakuna upendeleo kuanzisha parokia. Basi niendelee ukurasa wa 14, habari inasema Wayahudi wa Kristo wanaofunga njia katika kusaka imani ya kweli. Lakini basi nihitimishe kurasa hizi za ndani gazeti la Tumaini Letu na habari kutoka ukurasa 21 inasema Papa apanga safu mpya Caritas. Habari hii inanihitimishia kurasa zangu za mbele na za ndani katika magazeti yangu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, lakini kabla ya kuanza kurasa za michezo na burudani, nikukumbushe kuendelea kuitegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 635. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujabonyeza button ya subscribe kwenye screen yako uweze kuibonyeza ili uweze kutupata kwa urahisi zaidi. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi. Kurasa hizi habari kubwa kabisa nasema soka si tu kufanya marekebisho bali maono. Lakini habari nyingine nasema Qatar kuishia hatua ya makundi. Pole sana kwa wana Qatar, tunasimama na Saudi Arabia, eh? Na basi nirejea kwenye kurasa za michezo burudani, gazeti Tumaini Letu, habari kubwa kabisa nasema makomando Simba Yanga wadhibitiwa Sokoine. Lakini pia habari nyingine nasema Wushu yahitaji wadhamini huku Mtibwa na Shikalo ngoma ngumu. Habari hii inanihitimishia kurasa za michezo na burudani, lakini pia kurasa za magazeti kwa ujumla siku ya leo. Basi nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi hichi. Lakini kabla ya kuhitimisha, nikukumbushe basi wewe ambaye ni Mkristo Mkatoliki na unapenda kusali na unaipenda pia imani yako ya kanisa Katoliki, tunaelekea katika kipindi cha Majilio, kipindi ambacho ni cha kungojea kwa matumaini kuja kwa mkombozi Yesu Kristo. Tunasubiri kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Kwa hiyo ni kipindi cha kupeana moyo na matumaini. Lakini kabla ya kuelekea kipindi hiki, unayo nafasi ya kuweza kujifunza nini maana ya Majilio na mambo gani ambayo tunatakiwa kuyafanya katika kipindi hichi cha Majilio, na haya yote yatapatikana hapa ndani ya Jugo Media kupitia kipindi maalum. Kwa hiyo tusubiri, ni surprise, ni surprise. Sijui ni nani ambaye atatoa ufafanuzi huo juu ya mambo hayo, lakini nikusii uendelee kutizama Jugo Media, na leo leo unaweza kukipata kipindi hiki maalum kupitia kurasa zetu za Instagram, lakini pia TikTok, lakini Facebook, hata pia hapa YouTube. Kwa hiyo nikusii uendelee kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea. Hapa ndipo mahali pekee ambapo unaweza kugundua nini maana ya Majilio na mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya katika kipindi hichi cha Majilio. Lakini pia nikusii wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa subscribe ili uweze kutupata kwa urahisi, lakini nasi tuweze kukufikia kwa urahisi zaidi. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye unapenda kututegemeza kupitia lipa namba 50 54 635, nitarudia 50 54 635, unaweza kututumia chochote utakachobarikiwa na Mwenyezi Mungu atakuzidishia na kukuongezea pale ulipopunguza. Basi nikushukuru sana kwa muda wako. Ulikuwa nami Dismas Moses na nyuma ya kamera ni director Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri